Tumekuwa tunatembea na somo ambalo lina kichwa kinachosema jifunze kumwomba Mungu akupe nguvu za Roho Mtakatifu ili ufanikiwe kurithi ahadi za Mungu katika maisha yako. Jifunze kumwomba Mungu akupe nguvu za Roho Mtakatifu ili ufanikiwe kurithi ahadi za Mungu katika maisha yako. Na tumekuwa tunatembea na kitabu kile cha Hesabu 14 mstari ule wa 24, Hesabu 14:38 na Kumbukumbu la Torati 8:18. Bwana Yesu asifiwe sana. Hesabu 14:24 neno linasema, lakini mtumishi wangu Kalebu, kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake, naye ameniandama kwa moyo wote, nitamleta yeye mpaka nchi hiyo aliyoingia na uzao wake wataimiliki. Neno linasema katika Hesabu 14:38, lakini Joshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune wakabaki hai miongoni mwa wale watu waliokwenda kuipeleleza nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 8 mstari wa 18 neno linasema, basi utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako mpaka hivi leo, kama hivi leo. Kwa hiyo ukiangalia mistari yote mitatu, ule mstari wa Kumbukumbu 14:20 na Kumbukumbu 14 mstari wa 24, neno linasema kwamba Kalebu kwa sababu alikuwa na roho nyingine aliweza kuirithi, au Mungu alimwahidia kwamba atarithi nchi ya ahadi. Kwa wale mliosikiliza somo toka tulipoanza, mnajua hii ni habari ambayo ilitokana na taarifa ya wapelelezi 12. 10 wakatoa taarifa ambayo ilikuwa inakatisha tamaa, taarifa iliyokuwa sahihi, lakini taarifa ambayo haikuwa imemlinganisha Mungu na kile walichokiona. Lakini Kalebu na Joshua wakasema tuipandie ile nchi kwa sababu Mungu aliyetuokoa huko nyuma anaweza kutuokoa. Na wakasema uvuli uliokuwa juu ya wale wenyeji pale umeondoka. Kumbe kila eneo watu wanapomiliki na kutawala huwa kuna nguvu inayowawezesha kumiliki na kutawala. Sasa kama kuna nguvu kwenye eneo, kuna nguvu juu ya watu. Halo, kuna nguvu juu ya eneo na nguvu juu ya watu. Sasa wewe huwezi kuingia tu mahali ukasema mimi naenda kuanza kufanya hiki, naenda kuajiriwa, naenda kuishi, naenda kufanya biashara. Ni lazima kwanza uombe nguvu za Mungu, nguvu ambazo ni kubwa zaidi ya zile nguvu zilizoko pale, ili uweze kulisubdue, kuliweka lile eneo au kuwaweka wale watu chini ya miguu yako. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Sasa ukisoma Hesabu Kumbukumbu 8:18 nasema utamkumbuka Mungu wako akupae nguvu za kupata utajiri. Nikakwambia iko nguvu ya kupata utajiri, iko nguvu ya kufanikiwa, iko nguvu ya kuexcel kwenye hii dunia, iko nguvu. Kama upande wa giza wana nguvu, na sisi tuna nguvu zaidi. Kwa hiyo unahitaji kumwomba Mungu. Hawa ndugu walitoka Misri wakiwa na destined kwenda Kanani, lakini hapa katikati kutokana na machangamoto na nini nilikwambia kwenye vipindi vilivyopita, walishindwa ku make it. Kwa sababu gani? Ya nguvu kuwa chache. Leo natamani tuone mifano, na leo tutaangalia mfano wa mtu mmoja tu. Mungu akitupa neema Jumatatu tutaangalia mfano wa mtu mwingine ambaye Mungu alimpaka mafuta au alimvika nguvu kabla hajaanza kumtumia. Na huyu mtu ni nani? Ni Mfalme Sauli. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza mlango ule wa 10 mstari wa 6 hadi wa 7, neno linasema, na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Basi hapo ishara hizi zitakapokutukia, fanya kama uonavyo vyema, kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe. Narudia tena, Samueli wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 6 na wa 7. Na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Basi hapo ishara hizi zitakapokutukia, fanya kama uonavyo vyema, kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe.
Ukisoma habari unaona kabla Sauli hajawa mfalme, Mungu alimpa roho wake Mtakatifu, alimpa roho ya uweza. Na tunaona Samuel anamiminia mafuta. Kwa wasomaji wa Biblia mnajua kabisa Sauli ni mfalme wa kwanza, Sauli ni mfalme wa kwanza katika taifa ya Israeli. Alikuja kuongoza baada ya kipindi cha waamuzi. Israeli wakalia wakasema tunataka na sisi tuwe na mfalme kama nchi nyingine, kama mataifa mengine. Japo Mungu hakufurahia kile kitendo chao. Bwana Yesu asifiwe. Wakalia, lakini Mungu akasema okay, nitawapa mfalme. Wasomaji wa Biblia mnajua jinsi Sauli alivyopatikana. Kondoo ni ngamia au punda? Punda wa babake walipotea. Katika kwenda kuwatafuta akiwa na mjakazi na mfanyakazi wake, akamwambia hebu tuende kwenye nyumba ya muonaji. Kumbe ilikuwa ni mpango wa Mungu wafike kwa Samueli, Samueli ampake Sauli mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nipozi hapo. Sauli babake anaitwa Kish, alipotelewa na punda. Sauli akatumwa akawatafute. Alipoenda kuwatafuta hawajawaona, wakasema tuende kwa nabii. Kipindi hicho sio kama sasa hivi unaomba kwa jina la Yesu. Kipindi hicho walikuwa hamna cha jina la Yesu. Walikuwa bado wana operate kwenye sheria. Kwa hiyo kulikuwa na maombi yale ya care off. Kwa hiyo unakuta kwenye mji labda kuna nabii mmoja au mtumishi mmoja ndio wanamtegemea. Kwa hiyo wakaenda kwa Samuel. Samuel kumbe alikuwa ameshaambiwa na Mungu kwamba kuna kijana atakuja yuko hivi na hivi, utampaka mafuta. Kuna kitu hapa nataka nikiseme. Nimesema jifunze kumwomba Mungu nguvu ya Roho Mtakatifu ili uweze kuzirithi ahadi za Mungu. Sauli kapoteza, au baba mtu kapoteza punda, lakini it was God's plan, ilikuwa ni mpango kazi wa Mungu wa kumpeleka Sauli kwenda kumiminiwa mafuta. Oh, naongea na mtu mmoja ambaye kuna kitu umekuwa unakifanya na kile kitu kikafeli. Hello, na unapita kwenye sintofahamu na huelewi hichi kitu kinaendaje. Sikia neno la Bwana asubuhi ya leo. Hilo jambo unalopitia linaweza likawa ni mlango wa wewe kwenda kusemeshwa na Bwana. Linaweza likawa ni mlango wa wewe kukutanishwa na mtu sahihi ambaye amebeba majibu ya maswali yako. Nguvu ya Mungu au nguvu ya Roho Mtakatifu. Sikia Zaburi ya 32 mstari wa 8 anasema, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Nguvu ya Mungu ikianza kuoperate kazi ndani yako, ikianza kuoperate kazi juu yako, ikianza kuoperate kazi pamoja na wewe, itakuallocate, itakupeleka. Sijui niongeje uelewe. Yaani itakupeleka. Utashangaa tu ghafla umepelekwa mji fulani, afu ghafla ukakutana na mtu fulani ambaye amebeba majibu yako. Hello? Nguvu ya Mungu inaweza ikamtoa mtu hata Marekani ikamleta Tanzania kwa ajili ya mtu mmoja tu. Nguvu ya Mungu, I don't know how to say it, lakini nachotamani uone. Don't limit God. Usimwekee Mungu mipaka. Mungu nimelia, sijui nimefanya nini. Mungu anaweza akakuallocate mahali ambako hukuwahi kutazamia. Bwana Yesu asifiwe. Nina baba yangu mmoja ni askofu, babangu wa kiroho askofu. Mwaka 2020, 20, yes, 20, masikosea 21. Nilisikia mzigo wa kwenda kuomba nje ya Dar es Salaam. Na nilikuwa nimepanga maombi ya it was 2 weeks. Kwa hiyo nikatoka hapa, nina msukumo wa kuomba na ninamuuliza Mungu kwa habari ya huduma na nini ambavyo vitatokea mwaka unaofuata. Kwa hiyo nilikuwa sijui naendaje. Nikaenda nje ya mkoa, nikaenda kule kwenye ule mlima wa maombi. Tumeomba, akatokea huyu mzee sasa ambaye sasa hivi ni babangu anaendelea kiroho.
Akawa anatufundisha. Yaani ni mtu tu alisukumwa kuja pale, akawa anafundisha wale watu wa maombi waliokuwa kule mlimani. Anafundisha vitu ambavyo ni mtu mzima amesha kwenye huduma miaka zaidi ya 35. Kwa hiyo anafundisha vitu ambavyo saa nyingine tunaviona sisi ni vipya. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Tukaomba pale, akatufundisha, tukaongea naye, tukamuuliza maswali, tukajikuta nimempa contact, tukawa tunawasiliana. Baada ya siku kama mimi, kwa sababu yeye aliondoka, ni mtu wa huko Arusha, akashuka mlimani. Baada ya siku tatu akapanda, akasema Lydia, akanitafuta. Kwa hiyo sasa alikuwa hajanizoea, akasema yule binti ambaye namba yake ina, akanipigia akaniambia Mungu ameniambia nije nikwambie 1 2 3 kwa habari ya huduma. Since then yule baba amekuwa ni msaada mkubwa sana kwangu. Ameniconnect na watu ambao sijawahi kutegemea. Kwa nini nasema hivi? Nguvu ya Mungu inaweza ikakutoa hapa ikakupeleka Mwanza. Kwa nini nasema tuombe nguvu ya Mungu? Nguvu ya Mungu ina operate kwa namna ya ajabu. Kuna mtu anaweza akawa yuko kijiji fulani mahali fulani, amebeba kitu chako, ile nguvu inaweza ikakupeleka mpaka kule. Au ile nguvu inaweza ikamwendea yule mtu akaletwa kwako. Sasa unamjuaje? Hapo ndo unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Ziko zile roho saba za Mungu, unazihitaji zote zifanye kazi interchangeably. Viko vile vipawa na karama za Roho Mtakatifu. Yote haya tunaongea kwa habari ya ahadi za Mungu, kurithi ahadi za Mungu bila nguvu ya Roho Mtakatifu. Okay, sasa hivi unakutana na mtu aliyebeba kitu chako, unamjuaje? Lakini ukiwa ndani yako na ile roho ya kutambua, inaitwa roho ya utambuzi, spirit of discernment, kupambanua roho. Unajua kabisa huyu, huyu sio wangu, huyu ni wa shetani, huyu hapana, akiongea nasikia ndani kuna irritate. Lakini kuna mtu amebeba kitu, akiongea tu unajua hili ni jibu langu. We need power of the Holy Ghost. Sauli amefika kwa Samuel pamoja na mambo mengine mengi. Kasome kile kitabu cha Samuel wa kwanza mlango wa 10 wote. Sauli akampaka mafuta. Alipompaka mafuta anamwambia haya mafuta, anamwambia utakapoenda huko utakutana na watu wanatabiri. Anasema Roho Bwana atakujilia. Sauli alipakwa mafuta kwanza, alafu alipoondoka yale mafuta, alipokutana na wale manabii wanatabiri, ndipo na yeye akaanza kutabiri. Nataka ujifunze kitu hapa, mtu wa Mungu. Upako haufanyi kazi pasipo activation. Oh, I don't know how to say it. Nguvu ya Mungu haiwezi kuoperate kwa mtu aliyekaa chini. Nguvu ya Mungu inaanza kuoperate kwa mtu aliyeanza kutembea. Robo shakarama seketaya. Kwa nini nasema hivi? Sauli utaondoka. Utafika mji fulani, utakuta wanatabiri, na wewe Roho wa Bwana atakujilia kwa nguvu, utaanza kutabiri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mabingwa wa kuahirisha vitu. Nguvu ya Mungu haifanyi kazi kwa mtu amesema Mungu amenisemesha hiki, nitafanya mwaka kesho, nitafanya wiki ijayo, nitafanya kesho kutwa. Haifanyi hivyo. Inafanya kazi kwa yule aliyechukua hatua. Sauli alipoanza kutembea akakutana na manabii. Alipoanza kutabiri, ghafla alipokutana na wale manabii na yeye akakumbuka alichomwambia Samuel, ghafla ile nguvu ikaingia ndani yake ya nguvu ya Mungu, na yeye akaanza kutabiri. Watu wakasema, he, huyu Sauli naye, Bwana Yesu asifiwe, huyu Sauli naye ni nabii. Oh, unapoanza kutembea, nguvu ya Mungu inaanza kufanya kazi ndani yako. Kuna mambo makubwa mengine utakuwa unajikutana nayo. Kuna mambo makubwa ambayo mengine utakuwa unasema, mbona sikuwahi kuwaza hivi? Utakutana nao kwa sababu gani? Kwa sababu nguvu ya Mungu ukishakubali kuanza kutembea, inaanza na yenyewe kumultiply, inaanza kumultiply, inaanza kuongezeka, inaanza kuongezeka, inaanza kuongezeka. Sikia, Ibrahim alipokuwa anatoka kule Harani hakuwa na kitu. Alipofika kule Kanaani, neno linasema ya kwamba Mungu akafanya agano na yeye. Alipofanya agano na yeye, robo shakarama seketaya, ikatokea njaa kali. Ibrahim akakimbilia wapi? Mnakumbuka alienda Misri. Yes, akaenda Misri.
Alipoenda Misri ndo aliporudi na mali nyingi. Nguvu ya Mungu inaweza ikakupeleka sehemu nyingine. Na ile sehemu wakati unarudi ukarudi na shandedededebosha. Blessing in the disguise. Yaani kuna baraka huwa inatokea katikati ya jangwa. Kuna baraka huwa inatokea katikati ya vilio. Kuna baraka huwa inatokea ambayo hukujua ilitokeaje. Sikia, punda walipopotea ndipo Sauli alipokutana na Samuel akapakwa mafuta. Sikia, Ibrahim aliposikia njaa katika nchi ya ile ya Kanaani akaenda Misri. Ile nguvu ya Mungu ilimpeleka kule, na wakati anatoka neno nasema alirudi na mali nyingi. Sikia, ukisoma kitabu cha Mwanzo 26:22 utakuta mahali huyu mtoto wa Ibrahim anaitwa nani? Isaka. Kulitokea tena njaa Gerari. Njaa ya Gerari ilipotokea, Isaka akataka kutoka na aende Misri. Mungu akamwambia no, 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 no. Nguvu yangu sasa hivi ni hapa hapa ambako baba yako alifanya agano na mimi, unaenda kupatia utajiri hapa hapa. Nawe utamkumbuka Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Kuna saa nguvu ya Mungu itakwambia kaa hapa. Kuna saa nguvu ya Mungu itakwambia nenda Gerari. Kuna saa nguvu ya Mungu itakwambia nenda katafute punda mahali fulani. Ukifika huko unakutana na muujiza wako. Robo shakara maseketaya. Iko nguvu ya kupata utajiri. Sikia, yeyote ambaye anafikiri kwamba kwa vurugu zake, kwa chuki zake anaweza kuzuia baraka zako, no, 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 no. Kwa sababu gani? Sikia, Yakobo alifanya kazi kwa Laban kwa miaka mingi, na Laban alimdhulumu. Alimdhulumu. Lakini nguvu. Sikia, nawe utamkumbuka Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Ile nguvu ya agano ambayo Yakobo alikuwa anatembea nayo, regardless ya Labani kumdhulumu, regardless ya Labani kumfanyia fitina kila siku, oh, ndipo Mungu alikuwa anaachilia akili zaidi kwa Yakobo ya kumultiply. Nguvu ya Mungu ikiachiliwa kwako inaweza ikakupeleka hata gerezani. Alafu kule gerezani ukakutana na mfungwa anayetoka ikulu. Alafu yule mfungwa anayetoka ikulu ukamtafsiria ndoto yake. Unapomtafsiria ndoto yake, anaporudi ikulu, oh, amekusahau baada ya miaka miwili. Ghafla rais wa nchi anaota ndoto, hajui maana yake. Alafu yule mfungwa aliyekuwa na wewe gerezani anakumbuka kuna mtu alinitafsiria ndoto miaka miwili iliyopita. Oh, ni nguvu ya Mungu inamkumbusha. Inapomkumbusha anasema mwiteni Yusufu. Yusufu anaitwa na nguvu ya Mungu. Robo shakara maseketa ya ndorobobo sakatarubobo. Woo! I love Jesus. I love Jesus. Koria mashende rebosika. Unachukuliwa, unahamishwa, unapelekwa, unainuliwa kutoka kwenye mavumbi, unaketishwa na wakuu. Kwa sababu gani? Nguvu ya Mungu itendayo kazi ndani yetu. Atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu mno kuliko tunayoyawaza na tunayoyaomba, kwa kadiri ya nguvu itendao kazi ndani yetu. There is power inside you. Use that power to manifest your blessing from the spiritual realm to the physical world. Oh, usikae ovyo ovyo. Anasema kwa kadiri ya nguvu itendao kazi ndani yetu, kwa kadiri. Kwa hiyo nguvu yako ya kuomba, nguvu ya kumtafuta Mungu ina multiply, inaendelea kuongeza nguvu zaidi ambayo inakufanya Mungu akujibu kwa mambo ya ajabu mno kuliko unavyoomba na unavyowaza. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Samuel mlango ule wa 11, namalizia. Wiki ijayo tutaendelea na mtu mwingine. Samuel mlango ule wa 11 mstari wa 6. Neno linasema, na roho ya Mungu ikamjilia Sauli kwa nguvu hapo alipoyasikia maneno yale na hasira yake ikawaka. Naye akatoa jozi ya ng'ombe akawakatakata vipande, kisha akavipeleka vipande mipakani mote mwa Israeli kwa mikono ya wajumbe kusema, yeyote asiyetoka nyuma ya Sauli na Samueli ng'ombe zake watatendwa hivi. Basi utisho wa Bwana ukawaangukia wale watu, wakatoka kama mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Sauli, alikuwa mtoto tu wa kawaida kwa mzee Kishi, lakini alipotiwa mafuta na Samueli, siku ile akakutana na watu wakatabiri.
Aliporudi nyumbani baada ya muda, maadui zao, maadui wa Israeli mipakani wakawavamia. Walipowavamia, ile nguvu iliyoingizwa ndani ya Sauli kupitia upako aliokuwa amepakwa na Samuel ikaanza kuchemka. Ilipochemka ndio mstari na ukusomea. Neno linasema siku hiyo Sauli aliua watu, aliwaua maadui zao kiasi kwamba Israeli wakaanza kumpigia makofi. Wanasema huyu ndiye mfalme wetu. Sauli akatawazwa kuwa mfalme. Haleluya. Nguvu ya Mungu ni ya ajabu. Inaweza ikakutoa kwenye shimo ikakupeleka mahali ambako hujawahi kuwaza. Ndio maana nasema tutamkumbuka Mungu kwa sababu yeye ndiye anayetupa nguvu za mafanikio. Ukisoma Isaya anasema anakufundisha kupata faida. Usijiulize mimi mbona mpaka sasa hivi sijielewi. Oh, we are believing, we are trusting God. Tunamwamini Mungu aliye hai. Mungu ambaye akisema ndio inakuwa ndio. Mungu ambaye hajawahi kushindwa, ndio Mungu tunayemwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani leo tuishie hapo. Next week tutaendelea. Natamani uende mbele za Bwana. Yamkini ulikuwa umeshakata tamaa. Enda mwambie Mungu ni rehemu, lakini ninaomba nguvu ndani yangu. Nitakase, achilia mafuta ndani yangu, mafuta ya nguvu ambayo nitaweza ku overcome, nitashinda na zaidi ya kushinda, nizirisi zile ahadi. Kumbuka tena nimekuambia ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Huwezi kufanikiwa, huwezi kuzirithi ahadi za Mungu pasipo nguvu ndani yako. Mando robo shakataya. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakutukuza, tunakuinua, tunakubariki. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa ajili ya kila mmoja wetu aliyesikia neno hili. Baba, tunaomba rehema na toba pale ambako tumekata tamaa, pale ambako hatukuijua nguvu iliyoko ndani yetu. Kwa hiyo kwa sababu hatukuijua, hatukuweza kujiungamanisha na wewe ili ile nguvu iongezeke. Baba, ninaomba rehema kwa ajili ya kila mmoja. Ninaomba uingilie ndani ya mioyo yetu, uingilie kati situation tunazopitia. Baba, pamoja na giza ambalo yamkini kuna wanaopita, achilia nguvu ndani yao. Kuna wengine wanapita katika kipindi kizuri, ongeza nguvu ndani yao Bwana, ya kuweza kumiliki na kumiliki na kumiliki, ili ufalme wa adui usiweze kutetemeshwa, ili usiweze kutetemeka, usiweze kunyanyuka, ili ufalme wa adui usiweze kuwatesa watu wako. Multiply your power to your people. Multiply your power to your people. Increase the power to your people. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunakataa uharibifu, tunakataa kurudi nyuma kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wetu wa mbinguni, roho ya nguvu iwajilie watu wako, roho ya nguvu iwajilie watu wako asubuhi ya leo, popote wanakopita Bwana, wakamiliki na kutawala. Popote wanakopita wakawe washindi na zaidi ya kushinda, wakawe onyeshe baraka zako, baraka zako zikaseme kwamba uko pamoja na wewe, usimwache hata mmoja wetu. Tupiganie, tuonekanie Bwana kwenye kila eneo la maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunatamka baraka, tunatamka ushindi, tunatamka amani hata katika siku ya leo ya Ijumaa na siku za weekend hizi mbili. Tunatamka amani yako Bwana na siku zote za maisha yetu. Popote tunakopita, weza wako na nguvu zako zikapate kutawala. Utiisho wako uwe pamoja nasi, ukatangulie mbele yetu Bwana, ukanyamazishe kila kelele za adui, ukanyamazishe kila falme na mamlaka na wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunatamka ushindi, tunatamka amani, tunatamka furaha, tunatamka baraka, tunatamka roho ya nguvu kwa kila mmoja, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Mungu wetu, tunapokwenda kutoa sadaka zetu, bariki kila mmoja ambaye umeachilia ndani yake mzigo wa kutoa sadaka asubuhi ya leo. Usimwache, wabariki hata wale ambao bado wameendelea kutembea nasi katika kazi hii. Kwa utukufu wa jina lako wasipungukiwe, ukawazidishe na ukawakuze kiroho. Katika jina la Yesu, wafanikiwe roho zao kama wafanikiwe Bwana roho zao kama milioni inavyofanikiwa. Wafanikiwe katika mambo yote Bwana. Katika jina la Yesu tunaomba usituache, tembea nasi. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Pendwa mtu wa Mungu, tumefika mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo ambayo ni Ijumaa tarehe 8 mwezi wa 9 2023.